Yes, come back, back to back. Na hii ni nyingine sana ambayo inashangaza ambayo imeweza kutrend kwenye mitandao. Hii ni baada ya Diamond Platnumz kuweza kuachwa na ndege. Unajua nini? Sky mbali, kaa karibu na mimi. Cha kwanza naomba usisahau kusubscribe ili tuweze kuwa pamoja wote ndani ya wiki yote. Matukio yote ambayo tutakuwa na post tutakuwa nayapata hapa. Basi kama ilivyo kawaida na imekuwa ikishangaza sana, hii ni baada ya show ya Wasafi Festival pale Mwanza iliyofanyika pale Mwanza, ambapo Diamond Platnumz aliweza kuacha mashabiki wazi, na hii ni sababu ya kwamba Diamond alizuiliwa kuto kuingia kwenye ndege kwa muda kadhaa, hivyo ndege kutaka kumwacha. Hii ilikuwaje? Hii ilikuwa ni pale Diamond Platnumz alipokuwa kwenye mapenzi na mpenzi wake huyo mpya, dada yetu na kipenzi chetu, shemeji wetu Shemela. Diamond bwana, kwa kuchagua, Diamond ni kila kitu jamani, Diamond anajua kuchagua. Basi kama unavyojua malavidavi vile nini, mapenzi mapenzi, mambo moto moto kama kawaida bana. Hii kama imetokea kwa ndugu yetu mkali bwana Nasibu pale ilipotokea kwamba alikuwa kimapenzi na ndugu na mpenzi na shemeji yetu huyu Tanasha Donna. Basi penzi lilikorea kivile mpaka siku ya siku kashangaa mtu mzima pale bwana Diamond Platnumz akawa amechelewa kufika kwenye eneo la ndege kwa muda mwafaka. Hii ikawaje basi? Hii ikaleta shida sana. Diamond akawa anakimbia kwenye ndege kwamba aende kupanda, lakini pale pale alizuiwa na mameneja pamoja na maaskari wa pale kwenye ule uwanja wa ndege kwamba hataruhusiwa kupanda. Kwa Diamond aliwekwa chemba pembeni. Lakini cha kushangaza sana ambacho kilimuuma sana Diamond Platnumz ni pale alipokuona kwamba kuna mtu nyuma yake alikuwa amechelewa kama nusu saa kuliko yeye, lakini pia aliruhusiwa kwenda kupanda kwenye ndege. Unajua nini kilitokea? Diamond Platnumz alighadhibika sana mpaka kumfuata meneja wa ndege na kuanza kuongea nao. Unajua kitu gani kilitokea? Basi baada ya hapo ndipo Diamond aliruhusiwa kupanda kwenye ndege. Kama kawaida, basi akawa ameanza safari yake kurudi zake Dar es Salaam. Yes, asante kwa taarifa, endelea kuwa karibu na mimi.
Habari zinazojiri muda wote. Usisahau kusubscribe, kucomment na kushare kupitia chaneli yetu ya Hot News TZ.